Yako na vyombo vyote Baba vinavyopita angani na ardhini na katika bahari, e Mungu Mfalme, ninawafunika katika damu ya Yesu Kristo. Roho za ajali na mauti zishindwe katika jina la Yesu. Na zaidi Bwana, tunakualika mahali hapa Bwana, na mtumishi wako anapokwenda kusimama asubuhi ya leo, mtheolojia Emmanuel Kidago, Baba, asubuhi ya leo kamfunike kwa damu yako, na zaidi Bwana upake mafuta yako mabichi. Roho Mtakatifu Baba ukamhekimishe na kila neno ambalo tunakwenda kulipokea, na zaidi Baba Mfalme likatufungue likatuponye, e Bwana Mfalme. Na zaidi Bwana ukaguse ufahamu wetu na akili zetu, ukaguse Baba maarifa yetu asubuhi ya leo na mipango yetu asubuhi ya leo tunakukabidhi e Bwana, na ratiba zetu asubuhi ya leo tunakukabidhi Yesu Kristo aliye hai. Asubuhi ya leo Baba ninawafunika wafanya biashara wote kwa damu yako, na wengine nawafunika wanaokwenda sehemu mbalimbali kwenye shughuli mbalimbali, ninawafunika asubuhi ya leo e Bwana. Na nchi yetu Baba Mfalme na ikuweka mikononi mwako, na zaidi Baba viongozi wanaotuongoza katika nchi Baba kawatembelea asubuhi ya leo e Bwana, kawainue na ukawalinde e Bwana Mfalme wa mahali mahali, ukawatendee Baba miujiza asubuhi ya leo Bwana. Na zaidi Bwana Mfalme wa majeshi, tunabidi Bwana kanisa lako na lenyewe tunaliweka mikononi mwako e Bwana, watumishi wako, mkuu wetu wa kanisa Shaw pamoja na mkuu wetu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani Dr. Geas Malasusa, nao tunaweka mikononi mwako, na watumishi mbalimbali e Bwana, watenda kazi wote tunawakabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo e Bwana. Baba ukawe pamoja nasi, ukaseme nasi Baba asubuhi ya leo, ukasimame nasi e Bwana, tutetee Mungu Mfalme. Kuna wanaolia machozi, kuna walio kwenye mateso, kuna walio katika mahangaiko, wapo wengine e Bwana wanatafuta msaada, wana msaada, lakini asubuhi ya leo Zaburi ya 121, ewe Mungu Mfalme wa mbinguni, Daudi alisema maneno akakutafuta e Bwana kwa maombi, akasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi e Mungu? Na asubuhi ya leo tunahitaji msaada wako e Bwana. Baba, tupiganie Mungu katika yote, na tunakabidhi ibada hii ya Morning Glory asubuhi ya leo, na kila mmoja aliyoko njiani wafunika katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tuseme amena. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Twende pamoja. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe mfalme wa wafalme. Tunainua mikono yetu kurudisha utukufu mbele ya kiti chako cha enzi. Ni wewe Bwana, ni wewe Mungu mwenye enzi yote, Adonai Eligibo, Jehova Jireh, ni wewe Bwana wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima. Bwana ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe peke yako Bwana wa kupewa sifa na utukufu wote. Bwana ni wewe. Hallelujah.
Ni kweli mwenye sifa na uweza ni yeye ambaye aliyetuumba akatuachilia asubuhi ya leo, akatupa uhai, akatupa uzima, akatushindia yale yote yaliyokuwa magumu, tukaiweza kuiona siku nyingine ambayo ni mpya. Piga makofi tena, mshangilieni Bwana kwa sababu Mungu ametupa nguvu nyingine za leo za kuweza kufika mahali hapa. Tunakushukuru. Hebu kaeni niweze kumkaribisha mtumishi wa Bwana Mtheolojia Emmanuel Kidago. Karibu sana katika ibada hii. Karibu sana, utupe neno, atatuhudumia katika wiki hii nzima. Karibu sana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Hebu tusimame kwa dakika moja. Tuende kuomba kwa ajili ya baba yetu Mchungaji Kimaro, Mchungaji Mastai pamoja na grupu la wapendwa wengine ambao muda huu, wakati huu sisi tunaendelea na ibada, wao wapo angani wameruka. Tuombe Mungu, uso wa Mungu uende pamoja nao, lakini wanapoingia katika nchi ya Misri, katika vituo vyote mpaka Israeli, kile ambacho wamekusudia Mungu amekusudia wajifunze kikapate kutimia mbele za Mungu. Tuombe. Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, Bwana Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya wema, kwa ajili ya fadhili ambazo Mungu umeachilia katikati yetu. Tunasema asante kwa ajili ya neema hii tena ya kuiona asubuhi hii nzuri, asubuhi yenye baraka, asubuhi yenye mafanikio. Wewe umetuamsha, umetupa neema hii kubwa. Bwana Yesu, tumesimama kwenye madhabahu yako tukiomba kwa ajili ya baba yetu Mchungaji Dr. Eliona Kimaro pamoja na Mchungaji Mastai na wapendwa wote ambao muda huu Bwana wameondoka kwa ajili ya kuelekea kwenye nchi takatifu ile ya Israel. Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili yao, tunaomba kwa ajili ya ile ndege ambayo wameipanda. Bwana Mungu mwaminifu na Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu usioshindwa. Uso wako ukaende pamoja nao, ukawasaidie kufika salama. Tunawapatanisha na hali ya hewa ya nchi zile, tunawapatanisha na vyakula vya nchi zile, tunawapatanisha na kila kimoja ambacho Mungu atakwenda kujifunza pale. Tunakataa maroho ya magonjwa, tunakataa kila aina ya hila mbaya na mipango mibaya ya ibilisi, tunakataa kila aina ya mitego yoyote, kila aina ya ubaya wowote adui aliyokusudia, tunaupangua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, wewe uende pamoja nao. Musa akasema, uso wako usipoenda pamoja nasi hatuwezi kutoka mahali hapa. Bwana, uso wako ukaende pamoja nao, mkono wako ukaende pamoja nao, ukawashike, ukawaongoze, ukawasaidie Bwana kufika salama. Zaidi tunaomba kwa ajili ya siku zote ambazo watakuwa katika nchi ile Bwana Mungu kawape neema, Mungu akatembee kwenye kibali chako Bwana, ukawape afya njema, ukawape afya nzuri. Na zaidi Bwana, kila mmoja ambaye ameingia mahali pale, wewe ukaseme naye kwa namna ya tofauti. Na zaidi Bwana, sisi watoto wako katika madhabahu hii hatutaacha kuwataja asubuhi na jioni, ili Bwana wewe ukawabariki zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunawaweka mikononi mwako, tunahitaji msaada wako. Tunajua Bwana wewe utawavusha sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa na utukufu tunazirudisha kwako. Amen. Naweza kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Karibu kuketi kwenye uwepo wa Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaleta neno, nichukue nafasi hii, fursa hii kwa ajili ya kutambua uwepo wa watumishi walioko katika ibada hii, lakini kipekee tukisema asante kwa sisi vijana ambaye tunapata nafasi ya kusimama kwenye hii madhabahu. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa baba ambaye yeye amekuwa baraka katika maisha yetu, na wakati wote yeye amekuwa na imani kwetu, ametusaidia, anatulea malezi yote ya kimwili na ya kiroho pia, na anatupa nafasi kama hizi. Baba yetu Mchungaji Kimaro, namshukuru sana. Lakini Mchungaji Kurwa tulioko naye kwenye ibada hii, Mwinjilisti Bigoe na Mwinjilisti Henry na kanisa kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kuja. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo mlango ule wa 37. Mwanzo mlango ule wa 37, tutasoma ule mstari wa pili. Biblia inasema, hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 Alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Tuombe. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema. Ni muda ambao watoto wako tunatulia, tunahitaji msaada wako. Kaseme na sisi kwa namna ya tofauti, ukaseme na sisi kwa namna ambaye tutakuelewa. Tunakupenda Bwana, tunajua na wewe unatupenda pia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru. Amen. Amen. Tutakwenda kujifunza kichwa chetu cha somo ambacho tutakwenda kuangalia. Kinaongelea juu ya habari ya nguvu ya kibali. Nguvu ya kibali. Nguvu ya kibali ndicho kichwa cha somo ambacho tutakiangalia katika wiki hii. Na katika hii nguvu ya kibali tutaangalia juu ya habari ya kibali, lakini tutaangalia pia namna ambavyo tunaweza kupata kibali. Lakini pia tutaona kanuni ambazo zinatusaidia kupata kibali. Nguvu ya kibali, namna ya kupata kibali, kanuni za kupata kibali, lakini pia na tutashughulika na kurejesha kibali kilichopindishwa au kibali kilichobadilishwa, kwa sababu adui hana kibali, bali adui anachofanya ni kupindisha kibali cha mwenye kibali na kuwapa au kumpa mtu wake ambaye ameenda kuomba kibali kwa adui au kwa njia nyingine zile. Tunapoongelea juu ya habari ya kibali, neno kibali tunalipata zaidi kwenye kitabu cha Agano la Kale. Neno kibali ni neno ambalo limetumika mara nyingi zaidi, au ni neno ambalo tunaliona zaidi kwenye kitabu cha Agano la Kale. Lakini neno hilo hilo kibali linapokuja kwenye Agano Jipya haulioni hilo neno kibali, bali kwenye Agano Jipya kimebadilika, unaona neno neema. Kwa hiyo neno neema na neno kibali ni maneno ambayo yanakwenda pamoja. Kinachotofautisha kibali kwenye Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale limeandikwa kutoka kwenye lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo neno kibali limetoka kwenye lugha ya Kiebrania, lakini linakuja kubadilika kwenye Agano Jipya inakuwa neema, kwa sababu Agano Jipya limetoka kwenye lugha ya Kiyunani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo ilipoenda kwenye lugha ya Kiyunani ikabadilika ikawa neema. Sasa kwa nini tunajifunza juu ya habari ya kibali? Kuna vibali vya aina tatu. Kuna kibali kutoka kwa Mungu. Mungu anampa mtoto wake au mtu wake kibali. Lakini aina ya pili ya kibali ni kibali kutoka kwa watu au kwa wanadamu.
Wanadamu nao wana kibali chao, wanaweza wakampa mtu kutokana na kile ambacho mtu anakifanya. Lakini aina ya tatu ya kibali ni kibali kutoka kwa adui, ambacho kibali hichi kutoka kwa adui, ndio maana utasikia baadhi ya watu, mtu anaenda kwa mganga, anaenda kuomba ili apate kazi, au anaenda kuomba ili apandishwe cheo. Kwa nini anaenda kwa mganga kuomba ili apandishwe cheo? Kwa hiyo anapoenda kwa mganga au anapoenda kwenye ule upande mwingine, anachoenda kutafuta ni kibali kutoka kwa adui. Sasa vibali vyote hivi vitatu ni muhimu sana tukavielewa na namna ambavyo tunaweza kupata kibali kutoka kwa Mungu, kwa sababu kibali kutoka kwa wanadamu na kibali kutoka kwa adui ni vibali ambavyo sio vya kudumu, ni vibali ambavyo vina mwisho. Lakini kibali kutoka kwa Mungu, Mungu anapoweka kibali ndani yako, anapoachilia kibali kwenye maisha yako, hicho kibali ni kibali cha kudumu, ni kibali cha moja kwa moja. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wakati kibali cha adui kina mwisho, kibali cha watu kina mwisho, kibali cha Mungu hakina mwisho. Mungu anaposema nimekupitisha kwenye hili, nimekuchagua kwenye hili, hakutakuwa na mtu ambaye anaweza kukuzuia wala anaweza kukupinga. Mungu anapoachilia kibali juu yako, hicho kibali kinakusaidia kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tunajifunza juu ya habari ya kibali. Tunahitaji Mungu atupe kibali katika maeneo mbalimbali, katika maeneo ya ndoa, katika maeneo ya familia, katika maeneo ya elimu, katika maeneo ya kazi, katika maeneo ya biashara, ili tuweze kufanikiwa, ili uweze kufanikiwa kwenye kile ambacho unakifanya, unahitaji kibali cha Mungu. Kwa nini tunahitaji kibali cha Mungu? Kwa sababu kibali cha Mungu kinawezesha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kipate kuonekana, kipate kutambulikana na kipate kujulikana na watu wakajua. Kuna tofauti kati ya kibali na kipaji, kipawa au karama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii kama tunaenda pamoja. Kuna utofauti kati ya hivyo vitu vitatu. Unaweza ukawa na kipaji cha aina fulani. Kuwa na kipaji ni jambo moja, lakini kwenye hicho kipaji usipokuwa na kibali, hicho kipaji hakiwezi kuonekana. Unaweza ukawa una biashara ni nzuri, ipo katika eneo nzuri, lakini usipokuwa na kibali, hiyo biashara haiwezi kuonekana. Unaweza ukawa na elimu nzuri na umeajiriwa kwenye kampuni nzuri, lakini unaweza ukaona kuna watu wanaweza wakaja kwenye hiyo kampuni wakaajiriwa nyuma yako, wakakukuta wewe huko hapo, wewe ukawasaidia, ukawaonyesha baadhi ya vitu, lakini tunapokuja kwenye nafasi, kwenye kupanda kwenda kwenye position fulani, unaona unaweza ukabakia pale pale kwa sababu tu ya kukosa kibali. Kwa hiyo kuwa na elimu nzuri, uko kwenye ofisi nzuri, haitoshi kukufanya wewe ukaonekana hapo. Kinachokufanya uonekane hapo ni kibali cha Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo hili la kibali, tunahitaji kibali kutoka kwa Mungu. Hatuhitaji kibali kutoka kwa wanadamu. Tunahitaji kibali cha Mungu. Kwa hiyo ni somo ambalo tutajifunza, lakini tutapata muda wa kuomba ili pale ambapo adui amenyang'anya kibali chetu, pale ambapo adui amepindisha kibali chetu, Jehova akaachilie kibali ili tupate kuonekana tena, ili tupate kusimama tena, na ili tupate kuinuka na kusonga mbele tena na tena na tena. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea juu ya habari ya kibali ni nini? Kibali kama kibali, kibali ni neema, ni neema ya kuonekana. Kibali ni neema, kibali ni neema, ni neema ya kuonekana au ya kukubalika kwa Mungu na wanadamu. Kibali ni neema ya kukubalika kwa Mungu pamoja na wanadamu. Kibali ni neema ya kukubalika kwa Mungu pamoja na wanadamu. Lakini kutoka kwenye tafsiri ya Biblia maalumu ambayo ina tafsiri maneno ya Kiebrania, inasema kibali ni neema iliyo chini ya wema. Kibali ni neema iliyo chini ya wema iliyo na lengo zuri la kumuinua mtu na kumfanya mtu aonekane. Kibali ni neema iliyo chini ya wema. Kibali ni neema iliyo chini ya wema yenye lengo zuri la kumuinua mtu na kumfanya mtu aonekane. Kwa hiyo, kwa lugha nyepesi, kibali ni neema ya kukubalika. Tunakubalika kwa nani? Kwa Mungu pamoja na wanadamu. Mwanzoni nilisema kibali ni neema. Kinachotofautisha kati ya kibali na neema ni maneno tu. Kibali ilitumika zaidi kwenye Agano la Kale, neema imekuja kutumika zaidi kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo kama kibali ni neema ya kukubalika kwa Mungu na kwa wanadamu, utaona sasa katika maisha yetu kwenye kila ambacho tunakifanya kinategemea au tunahitaji kibali cha Mungu, kwa sababu kibali pekee ni neema ambayo inatufanya sisi kuonekana. Kwa hiyo katika eneo ulilopo, liwe ni eneo la kazi, eneo la biashara, ili biashara ionekane, ili kile ambacho unakifanya kionekane kwa watu na wale watu wa karibu ambao unafanya nao kazi, ni biashara, wale wateja wapate kuona kile ambacho unakifanya wewe. Tunahitaji neema kutoka kwa Mungu, kwa sababu kibali kinaifanya biashara yako ikaonekana, kinaifanya kazi yako ya mikono ikaonekana, kinaifanya ofisi uliopo ikakuona na wakakutambua kile ambacho unakifanya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi hii tumeangalia kile kitabu cha Mwanzo 37 2 na 3. Katika habari juu ya kibali, Yusufu ni miongoni mwa watu ambao wanafanyika kama case study juu ya habari ya somo hili la kibali. Na tunapoongelea kibali, ni rahisi kujifunza vizuri zaidi kupitia kwa Yusufu pamoja na watu wengine. Tunafahamu kwamba Yakobo, mzee Yakobo au Israel, alikuwa na watoto 12. Wale watoto kila mmoja alikuwa na neema yake, kila mmoja alikuwa na kibali chake katika ile familia ya Yakobo. Katika ile idadi ya watoto 12, wote walikuwa wakifanya kazi ya kuchunga au ya kutunza Ule mradi mkubwa wa baba yao ambao walikuwa nao, ambao ulikuwa ni mradi wa wanyama. Walikuwa ni ng'ombe, ngamia, pamoja na mbuzi, pamoja na kondoo. Mradi huu mzee Yakobo aliuachilia kwa familia, watoto wake wauendeleze mradi huu. Watoto wake wakawa wanaendeleza huu, wanafanya kazi hii ambayo baba yao aliwaachia ya kuchunga kondoo na mbuzi pamoja na wale wanyama. Wakawa wakienda machungani. Kuna mambo mazuri ambayo walikuwa wakiyafanya, lakini katikati ya mambo mazuri waliokuwa wakiyafanya kuna mambo mabaya pia mengi walikuwa wakiyafanya. Lakini kwa wale watoto wengine wa Yakobo, juu ya yale mambo walikuwa wakiyafanya, wao waliona ni sawa. Waliporudi jioni kwa baba yao, Yusufu alipokaa na baba yake, alimweleza juu ya habari ya mambo mabaya yote ambayo ndugu zake waliyafanya wakiwa kule machungani. Kwa kitendo cha Yusufu kueleza ubaya wa ndugu zake, ubaya wa kaka zake, Biblia inatuambia baba yake Yakobo akampenda zaidi Yusufu kuliko wale watoto wengine, kwa sababu wale watoto wengine walirizika na ule ubaya ambao watu wengine au watoto wengine walikuwa wakiufanya kule, lakini ni Yusufu peke yake alikataa kurizika na ubaya ambao kaka zake waliufanya. Kwa hiyo aliporudi nyumbani, cha kwanza alimweleza baba yake juu ya mambo mabaya yaliyotokea kule. Kitendo cha Yusufu kueleza juu ya mambo mabaya yaliyotokea kule, baba yake akampenda. Haikuishia tu baba yake kumpenda, alichofanya akamtengenezea vazi maalum. Biblia inasema akamtengenezea kanzu ndefu, akampa Yusufu awe anaivaa. Sasa kitendo cha Yakobo baba yao, baba wale watoto 12, kumpenda zaidi Yusufu kuliko wale watu wengine, lile halikuwa jambo la kawaida. Ndani ya Yakobo kulikuwa na msukumo wa kimungu ambao ulimfanya amtazame Yusufu kwa jicho la tofauti na wale watoto wake wengine. Ana watoto 12. Yusufu ni mdogo wa huku mwishoni mwishoni, lakini angalia, anampenda zaidi Yusufu kuliko wale wengine. Lakini kilichomfanya ampende zaidi Yusufu ni nini? Kile ambacho Yusufu alikifanya, alichosimama nacho katikati ya ile familia ya Yakobo, halikuwa jambo la kawaida. Kile ambacho Yusufu kilimfanya Yusufu aone ubaya wa ndugu zake na aulete huo ubaya wa ndugu zake kuja kumwambia baba yake, ili baba yake akae nao awarekebishe, wasiendelee tena kukaa katika ile hali ya ubaya, maana mwisho ya ubaya ni mbaya. Kwa hiyo Yusufu alipoangalia ndugu zake akawaonea huruma juu ya mambo mabaya ambao walikuwa wanafanya. Kwa hiyo anarudi kwa baba yake kumwambia, baba, waonye kwa sababu ya 1, 2, 3. Jambo haya ambayo wanayafanya kule ni mabaya, kwa hiyo naomba waonye, wakataze. Yakobo akampenda Yusufu kuliko wale watoto wengine. Kwa lugha nyepesi, Yusufu akapata kibali kwa baba yake Yakobo kuliko wale watoto wengine. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya Yusufu kupata kibali zaidi kuliko wale watoto wengine, ndipo unaona chuki zikaanza. Lakini baada ya chuki kuanza, na hapa ndipo ile huduma iliyokuwa ndani ya Yusufu ikaanza kuonekana. Kilichomsukuma Yusufu kukemea ubaya wa ndugu zake lilikuwa ni neema ambayo Mungu aliachilia ndani yake. Kwa hiyo ile neema ambayo Mungu aliachilia ndani ya Yusufu, ile neema ikamtambulisha Yusufu kwamba Yusufu ingawa ni mtoto wako mza Yakobo, lakini Yusufu ni tofauti na Yuda, ni tofauti na Benjamini, kwa sababu ndani yake Alichonacho ni kikubwa zaidi kuliko hawa watu wengine. Yakobo naye akatambua. Unaona, Yakobo akamweka Yusufu kwenye nafasi ya juu. Kilichomfanya Yusufu apate nafasi kwa baba yake ni nini? Ni kibali ambacho Mungu ameweka ndani ya Yusufu. Wapendwa katika Kristo, tunapokuwa na kibali cha Jehova, kibali cha Mungu kinatusaidia kuonekana tena katikati ya shirika, katikati ya wafanyabiashara wengi. Mungu anapoachilia kibali ndani yetu, hicho kibali kinatuinua zaidi kutoka kwenye kile kiwango kimoja na kwenda kwenye kiwango kingine. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, wiki hii tuna ajenda moja ya kusimama na kulia kwenye madhabahu ya Jehova ili Jehova aachilie kibali tena kwenye maisha yetu. Yawezekana tumekaa mahali pamoja kwa muda mrefu, umeona uovu mahali pamoja, na wewe ulipojaribu kunyanyua kusema juu ya ule ubaya na maadui wakainuka. Asubuhi hii Jehova anapoachilia kibali ndani yako, haijalishi watu wengine wanakuonaje, wao wanapokuchukia ni wao na chuki zao, lakini Jehova anaanzia hapo hapo kukuinua tena na kukupeleka kwenye kiwango kingine. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunaposimama kwenye madhabahu na tunapoitia kibali cha Jehova, Jehova akiachilia kibali ndani yako, hakutakuwa na wakukushusha. Maana Bwana akituinua hakuna wakutushusha. Bwana akikuweka kwenye nafasi hakuna ambaye anaweza kupambana na wewe, maana kibali cha Jehova wacha kikakuheshimishe kwenye ofisi yako, wacha kikakuheshimishe kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa. Hiyo ndoa ilipoanza ilikuwa vizuri, lakini kwa kiwango ambacho unaenda hakieleweki. Kiko kibali cha Jehova, acha kikaende na wewe kwenye ndoa yako, acha kikaende na wewe kwenye familia. Kibali kikakuinue tena, kibali kikakupe kuonekana tena na tena, kibali kikakupe kusimama tena na tena. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wafanyakazi wenzio wanakuonaje, maadamu Jehova ameweka kibali ndani yako, hicho kibali kitakutambulisha mahali ambapo hawakutambui, mahali ambapo hauwezi kuongea. Kibali cha Jehova kitasema mahali ambapo hauwezi kujitetea. Wacha kibali cha Jehova kikakutetee tena. Wacha kibali cha Jehova kikatambulishe huduma ambaye Bwana ameweka ndani yako. Hiyo biashara yako hata kama ipo wapi, Jehova akiachilia kibali hapo, wateja wenyewe watakuja, wa mashariki watakuja, wa magharibi watakuja, wa kaskazini na kusini watakuja, maana kibali cha Jehova kinaongea, kibali cha Jehova kinakutambulisha. Haleluya! Simama juu. Asubuhi muda wetu ni mdogo, lakini jioni tunapata nafasi zaidi ya kujifunza na zaidi ya kuomba. Wiki hii ajenda yetu ni moja. Ajenda yetu ni moja. Tunahitaji kibali kutoka kwa Jehova ili hicho kibali kikakutambulishe. Nyanyua tu mikono yako juu. Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Leo ni Jumatatu. Jumatatu ni lango la wiki. Watoto wako tuko kwenye madhabahu. Tumeanza na wewe Bwana. Wewe Mungu utoae kibali. Wewe Mungu uachiliae neema katika maisha yetu. Wewe Mungu uliyeweka kibali kwa Yusufu, mashambulizi yote ambayo Yusufu anakutana nayo, wewe Bwana ulipoachilia kibali kwa Yusufu, kile kibali kilimvusha zaidi na zaidi. Bwana Yesu, asubuhi hii watoto wako hawa wanatawanyika mahali na mahali. Wengine wanaenda kwenye ofisi zao, wengine wanaenda kwenye biashara, wengine wakitoka hapa wanaenda kwenye kesi mahakamani. Bwana, kwa mamlaka ulionipa, kwa nafasi ya kikuhani ambayo umenipa kama kuhani wa zamu, Bwana, ninaomba kibali chako kikaende pamoja nao popote ambapo wanaenda, wanaokwenda kwenye maofisi yao, kibali chako Bwana kikaende pamoja nao. Haijalishi kwenye hiyo ofisi kuna miiba imesimama kwa kiwango gani, kuna mashambulizi yamesimama kwa kiwango gani, kuna zoruba zipo kwa kiwango gani, kibali chako kiende naye kwenye hiyo ofisi, na hicho kibali kikatulizwe kila aina ya zoruba ambazo zimeachiliwa kwa ajili yake. Wale ambao wanalia juu ya habari ya ndoa, Bwana ninaomba kibali, kibali kwenye hiyo ndoa. Wale ambao wanalia juu ya habari ya familia, Bwana ninaomba kibali kwenye hiyo familia, hiyo familia ambayo imegawanyika, imepangaranyika. Jehova Shama, achilia kibali chako kwenye hiyo familia tena, wakarudi kwenye umoja tena. Bwana ninaomba kwa ajili ya kibali chako, yule ambaye anaenda kwenye biashara, wewe kaachilie kibali chako kwenye hiyo biashara. Wanaoenda mahakamani, Bwana kaachilie kibali chako, kibali kikaende nao, hicho kibali chako kikalete wateja wa mashariki, wa magharibi, wa kaskazini na kusini. Damu yako ya thamani iwe juu yao, hiyo damu yako inenayo mema iende pamoja nao. Kila aina ya zoruba zilizopangwa kwa ajili yao ndani ya wiki hii, kila aina ya wingu la magonjwa lililosukumiwa upande wao tunaliondoa katika jina la Yesu. Kila aina ya mashambulizi yaliyoachiliwa dhidi yake kwa jina la Yesu tunayapangua hayo mashambulizi. Ajali zozote, ajali za kipepo zilizotegwa ili zimpate ndani ya wiki hii, tunategua hizo ajali kwa damu ya Yesu. Maroho ya mauti yote yaliyoachiliwa dhidi yao ndani ya wiki hii tunayaondoa kwa jina la Yesu. Kamata sadaka yako, shika tu sadaka yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Bwana Yesu, mikononi mwetu tumeshika matoleo. Ni kanuni ya kibibilia, hakuna matoleo yasiyo na matokeo. Asubuhi hii tunaachilia matoleo haya kwenye madhabahu yako kwa ishara ya kuanza wiki mpya. Matoleo haya ni matoleo ambayo tunasimama nayo kwenye madhabahu. Bwana, tunahitaji kibali, tunahitaji kibali, tunahitaji kibali chako. Hatuhitaji kibali cha wanadamu wala kibali cha adui. Tunahitaji kibali chako e Mungu, maana kibali chako ni kibali cha maisha yote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaomba na kushukuru, amen. Basi inamisha kichwa chako tupokee baraka.
Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Muwe na asubuhi njema.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Chako cha rehema.